Mama Salimu, Mama Salimu, hebu njoo. Maana naona hapa hali ya hewa imeshabadilika. Kwa maana Mama Salimu, maana hapa nasikia tumboni ama yani nasikia kama nina wageni. Najua hapa jana nilivyokuja pale nimefika usiku, sijui kama nimekula hivi kweli, nilikula kweli?
Ulikula?
Mm. Au kama unanidanganya, maana nasikia kama tumboni nimepata wageni, sababu nasikia tumbo kama linatembea kama treni,
Mbona ulikula?
maana sielewi, yaani sijui kama ni nini, si kama ni minyoo inatembea, maana nasikia hapa sielewi. Hivi hakuna hata kimuhogo ndani kimelala, ni nitafune tafune.
Amna.
Basi bwana, mimi naona kama hapa mvua kama imenyesha nyesha hapa, tunaona hapa, naona kama masika imeingia na kule, unajua kama hatujaanza kulima na inataka tufanyeje? Niende kule nikate miti, nakata miti, nakata majani, na wewe unafanyeje? Unalima. Mwaka huu lazima tulime, kwa sababu bila kulima kwa ile nani ili debe la 25,000 sijui kama tutaokoka.
Ndio umekumbuka kulima sasa.
Sasa tunafanyeje? Maana mimi kila siku kwenye gongo, kila siku chale kule. Sasa maana naona inapofika asubuhi mpaka nakosa muhogo hata wa kutafuna, kiasi cha kutafuna. Kwa hiyo nitafanyeje? Inabidi nikalime. Mwaka huu nimekoma.
Mungu kweli mkubwa.
Yani hapa maana hapa sielewi, lakini sasa kwa hiyo bwana, inataka tuende tukalime. Alafu najua kama wale watoto wako Arusha wameenda kusoma wale, na inatakiwa baada ya siku tuwafanyeje, tuwatumie chochote. Ehe, wao wanaweza tu wakatuomba chochote tu watu hatuna. Na unajua tule tulichovuna tule inatakiwa tu baadaye tufanyeje, tukatununue bati.
Ndio umekumbuka leo sasa.
Maana unaona bati zenyewe zimeisha sasa hivi tunalala ni mvua tu, tunalala tunastarehe, tunafanyeje? Unasikia tuone baadaye ta ta ta. Sasa tunafanyeje mpaka starehe usiku zinakosekana, mke wangu. Kwa hiyo tunafanyeje? Nataka tufanye hivyo.
Wewe leo hii ndio umekumbuka kulima.
Tunafanyeje sasa? Maana tumbo tunajua
Kwa maana ulikuwa ukiambia hadi nashangaa mwenzio. Ulikuwa ukiambia twende shamba unakataa, pombe. Ufike nyumbani unaleta ugomvi, mara upigani.
Sasa njaa ni mgeni. Sasa tunafanyeje? Kwa sababu njaa imeshajikaribisha na imeshaingia ndani kwetu. Kwa hiyo tutafanyeje mke wangu? Nataka tufanye kazi tukalime.
Kama umeamua sawa, mimi niko tayari.
Basi angalia uandae kale kajembe, maana unajua mikono yangu ni ya kukata miti tu na majani, kwa sababu unajua hata jembe kule bado nasikia gongo ziko kichwani. Kwa hiyo hapa nikienda kule nikipiga jembe unaweza kukuta naangukia kule kule kushamba, uje utakuja umeninyanyua.
Eh. He.
Kwa hiyo hapa nimeona tusimpe kibarua kukata majani na ile miti ya kule shambani. Kwa hiyo nikafanyeje? Nikaamua nikaende mwenyewe. Lakini kwa sababu kuna rafiki yangu tumeahidiana kukutana jioni, natakiwa tuende mapema tukarudi mapema. Ndio hivyo.
Yaani hata siamini unasema kweli au uongo? Yaani hata sielewi.
Hapa tayari hapa nimeshajiandaa, maana hata kama ni ndoo za siku zote tayari tukitoka kule utafua. Umeshaona. Kwa hiyo ukiona mwanaume mzima mpaka inafika hatua anashindwa kununua mkanda, yani mkanda na tunaona hali imeshakuwa ngumu. Kwa hiyo natakiwa tufanyeje? Tukalime mke wangu mwaka huu. Kwanza Salimu bado hajaamka, maana naona kama masaa ya kwenda shule amefika.
Hajaamka mimi.
Kwa hiyo angalia tukamwamshe, tusimwache amelala, maana unaweza kukuja saa mpaka mida ya saa 7 bado unamkuta amelala. Kwa hiyo Uangalie muamshe twende shamba, mimi na yeye ameenda shule.
Mimi zangu hapa nilikuwa nishajiandaa zangu kwa rafiki yangu kutembea.
Kwanza kaniangalie ule upanga nikaunoe kwanza. Uko wapi kwanza? Uangalie ndani upanga, niletee upanga. Maana hapa natakiwa nikitoka shamba moja kwa moja mpaka kilabuni. Hapa sikai. Maana nasikia hata kama nimelala njaa, nasikia hapa kimeanza kutaka pombe cha tumbo. Upanga umeukosa mama?
Hata siuoni.
Ah bwana, nimeshawaambia upanga wangu pasiwe, yani msiwe mnaugusa, lakini mimi nashangaa eti huoni upanga wangu uko wapi? Maana hapa sielewi. Mke wangu, angalia vizuri upanga wangu, maana upanga wangu nilishawaambia pasiwe hata na mtoto wa kuugusa.
Bwana wewe, mimi sioni. Hadi nishachoka.
Bwana we, mimi nimeuleta juzi na kutoka kuna nani kutoa majani ya ndizi kule chini. Sasa upanga wangu umeenda wapi?
Wewe kwani uliuweka wapi?
Mimi nilikuwa nimeweka hapa kwenye pembe.
Haupo.
Ah. Kwa hiyo tuna wachawi humo ndani.
Jamani. Upanga hamna. Jembe tu ndio nimeliona.
Sasa upanga wangu uko wapi? Alafu mtu anaongea kwamba sijui ni nani amelewa, sijui analewa. Sasa hii asubuhi napo mumenipa za kunywa. Hii hali ukishazoea kunywa pombe. Ah, ishakuwa hatari. Leo kwa jembe sasa twende. Mbona kama hutoki ndani? Mimi nataka baadaye. Si nimekwambia kama na mgeni nataka niende kumwangalia baadaye.
Nakuja.
Eh.
Si bado namwamsha mtoto aende shule au?
Sasa yeye hajaona masaa ya kwenda shule jamani.
Salim.
Yaani hata watoto wa Kigoma hawataki kusoma kabisa.
Amka basi uende shule. Mimi naenda shamba.
Yaani utakuta 90% watoto hawataki shule.
Unatoka shule saa
Yaani ndugu zao wao wako Arusha wako wanasoma kule, yeye baada amelala sasa hivi. Hajaona kama masaa ya kwenda shule amefika.
unalitaja shule. So ufike shule unacheza, ndakuchapa fimbo wewe.
Alafu mtoto mtukutu huyu, naona baadaye atakuja kutusumbua.
Hey. Ehe, mimi naenda shamba hivyo, ukirudi fika unavua nguo na uangalie nguo zisichafuke.
Kila siku wananilalamikia kule.
Sawa? Haya.
Tayari.
Sawa.
Twende. Nenda mbele kwanza kwa sababu mimi sio mbuzi tu nani. Kwa unajua tena. Twende. Sasa bwana mke wangu, kama nilivyokuambia pale nyumbani, maana tule tumahindi na tule tukaranga inatokea tukatuuze tukanunue bati. Sasa mimi naona kinachotakiwa itabidi tufanye hivyo kwa sababu mvua yenyewe unaiona hapa inakuja.
Haya, tukiuza na kula
Sasa mke wangu hapa mfukoni sina hata 100. Nipata hata angalau hata 2000 kako sorola.
na kunywa pombe.
Sasa unajua tena, yaani hapa mwenyewe nikitoka hata kule shamba inatakiwa ni kazimue kidogo.
Baadaye useme mke wangu hapa tufanye kazi, utoke hapa twende ukapike ugali tule, unawaza pombe.
Twende basi tukafanye kazi.
Unafeli sana. Yaani wewe uzee unakusumbua na pombe.
Hapana. Sasa anala walikuwa wanatugwana maana ndio maana kweli kumbe kalisha kuwa vibaya.
Si ulikazana pombe pombe pombe. Hapa tufanye kazi kama ni saa 6, saa 7.
Kwa hapa bana ndio kianzio cha leo. Kwa hiyo ndio siku ya kwanza tutamaliza kweli, maana tungewapa hata wakozi wa karibu.
Ela.
Ningeenda kuchukua hata ukweli hata 30,000 tukaongezea mke wangu.
Wa nyumbani wanatutegemea sisi na sisi tuwategemee wao.
Kuna muda natakiwa na sina wao watusaidie.
Tuache kwanza, tufanye kwanza kazi.
Ah. Kwa hapa nitavua viatu.
Mungu jamani.
Mimi bwana, kwa sababu miguu yangu hapa, maana pombe zilishanilemaza hapa miguu yangu nikikanyaga tamba. Mimi wewe vua viatu kwa sababu unalima, kwa sababu lakini mimi nakata miti, siwezi nikavua viatu.
So waze pombe hapa, tunawaza kazi.
Ah, mke wangu, tuachane na mambo ya pombe tukafanye kazi.
Haya. Sehemu yenyewe ngumu kama nini? Mungu wangu eh.
Mke wangu ulikuwa unanicheka eti kwamba sina nguvu. Pambana hivyo hivyo.
Lima sasa, kata kata huko.
Mimi natakiwa tuangalie hata siku ngapi tuje tukaviunguze majani nini, tukaunguze unguze.
Hapo leo tu ndio upo unasema hivyo, utarudi tena huku.
Sasa tunajua tena leo nimekosa hata kimhogo. Unafikiri ile hali ni ya kuvumilia.
Jamani, Mungu kweli mkubwa.
Ndio ya kuvumilia. Jembe limeshapanda bei. Ndio hivyo hivyo.
Sasa unanitupia mimi huku.
Ah, weka nyuma kule.
Mbona umesimama?
Mke wangu nimechoka.
Ehe. Sasa hivi.
Asubuhi sijanywa hata kahawa. Sasa unafikiri tunafanyaje?
Hapo kweli kuna ujumbe tu.
Haya, pumzika, mimi naendelea na kazi.
Kaburi bana. Haya twende. Ah, sasa mke wangu mimi nimeshachoka zangu hapa. Inatakiwa nimekwambia nina mgeni. Inatakiwa niende nikaonane naye.
Kwa hiyo
Twende nyumbani, tutakuja kufanya kazi kesho. Leo ni leo.
Ile simu nani?
Leo ni leo.
Mzee na nini aje?
Salama.
Mmetoka shamba ukweli?
Tumetoka shamba.
Yaani hali ngumu. Yaani mnauma vya hatari. Na mimi mlikuwa mmekuta kuna ile eka la pilipili lakini nauma vya hatari.
Kwa hiyo unaenda kununua pilipili?
Acha. Sasa nikaulizie kwa yule mama nani pale anauza mapilipili manini sio anaita kwa manini yale manga
Dakika 3. Nani?
Shida tatu shida wanaita nini dawa tatu.
Mimi nikiugua naenda nachukua kale ka kwanza kale. Si unakajua kale.
Ah.
Kale ka pombe. Sio kana nani vidonge na kuna kale ka kwanza kale.
Nishakuelewa sasa
ni mshauri vizuri, unamshauri akanywe pombe.
Mimi nimejizungumzia jamani.
Hamna shemeji.
Kuna shida gani? Huyu ameenda kuna nani?
Nilikuwa nishavuruga hata sijakusalimia bana za saa hizi.
Salama. Kweli unaumwa shemeji.
Yaani hata nilikuwa sikuona na kama upande wa uoni yani. Sasa ni hivi brother. Yaani naona tu mimi ngoja kwanza nifike hapo mbele kwa. Nikitoka hivi nitakuja kukusalimia pale kwenu.
Alafu ni unajua lakini sijui kama tutakutania kule.
Kwa nini?
Tutakutania kule kule. Si unajua nani zetu kule.
Sasa ni hivi unilipia hata kale kamoja. Maana leo niko vibaya, hela yote naenda kuimalizia huko.
Ah, sawa, hamna shida.
Haya bana.
Haya.
Haya baadaye.
Mume wangu kweli. Mzee anaumwa alafu tena unamshauri akanywe pombe kweli.
Hapana.
Sio anaongeza magonjwa.
Hapana mke wangu. Yaani unajua kila mtu ni kila kitu alichokizoea. Kwa sababu mimi nikiumwa nikinywa kale ka kwanza
Yaani hapo unaona kama umebanwa yani.
Mimi ni pale pale kwa sababu mimi nilishazoea nikiumwa na kunywa kale ka kwanza. Sasa yule naye anasema ameenda si kwenye duka la dawa.
Kwa ukinywa pombe ndio unapona.
Sasa tunajua tena kwa sababu nikinywa pombe Mimi nikifika nyumbani nalala na ugonjwa na usahau, siusikii tena.
Ni hatari kwa kweli.
Kwa hiyo sasa sijui leo eti kweli nyumbani leo tunakula kweli?
Hamna chochote.
Ah,
Hata sielewi mwanangu anakula nini.
kwa hiyo hapa inatakiwa tufanyeje? Inatakiwa mimi nimekwambia nataka niende kwa rafiki yangu. Kwa hiyo nikifika nyumbani mimi nataka nielekee wapi? Kwa hiyo bwana, kama nilivyokuambia, mimi nataka nielekee kijiweni kule.
Ah.
Kwa hiyo tufike kwanza nyumbani kwanza, kwa sababu hapa mimi sielewi. Yana pale mimi ndio nimechoka zaidi.
Sema hivi nimekumbuka pombe.
Mke wangu, kuna mambo mengine hayatakiwa zungumziwe. Kwa hiyo acha nikakae kidogo.
Au pumziki?
Lazima nipumzike, lakini inatakiwa tuende nikatafute chochote cha kunani baadaye, kwa sababu unajua hali ya sasa hivi inatakiwa nikaandae mazingira.
Hapo si hivyo umeenda ndo mazima. Inawezekana hata hiyo hela ya kula ukaipata kwenye pombe.
Mke wangu, nikubalie, mimi naondoka, hamna shida. Leo lazima tule.
Haya.
Hebu niletee maji ya kunywa basi,
Maji ya kunywa.
maana nasikia tumbo inaanza kutafuta tafuta. Niletee tu maji.
Nijaze.
Yaani ujaze mke wangu, nitayamaliza hayo na inja nilionayo hapa. Hamuna taka ya kurowanisha ndevu. Haya. Sasa huyo mtoto naona hajafika.
Bado.
Haya. Acha niende. Baadaye hamna shida. Haya.